Meleme.
Oh, ngoja kwanza. Wewe unasema hujalala.
Eh, ndivyo.
Eh? Siku ngapi?
27 years.
Eh?
27 years.
Wewe unajua kile unaongea?
Aki.
Hujalala miaka ngapi?
27.
Kulisinzia, kulala ama unalalanga kidogo?
Ah, hapana.
Eh? Ulalangi kabisa? Eh?
Ndivyo, silali mchana na usiku yote.
Unang'oa macho tu.
Eh.
27 years.
Yeah. After high school.
After?
High school.
Yaani swali nauliza, ufungangi macho.
Mfungi.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mteso.
Nauliza tena, labda umesahau. Ufungangi macho
Sifungangi.
mchana na usiku.
Yeah.
Kile kinaendelea usiku unaona.
Nasikiza.
Kile kinaendelea mchana unaona. Mtazamaji, miaka miongo ile na miaka miongo ile yana.
27.
Imeongelea mwanza. Niwezi kikamba? Niwezi kikamba?
Ah. Sisikii.
Na sasa anasikilia wapi? Unajua nimekuuliza na Kikamba kama unajua Kikamba, ukasema hujui.
Sijui.
Sasa unaona unasikia. 27 years. Na vile usingizi ni tamu, wewe ulilala jana.
Nililala.
Alafu mgongo. Na sisi wote kwa familia tuko maskini.
Alafu nini nyingine sasa inakusumbua?
Kwa familia yetu sisi wote ni maskini, alafu tuna umri inaenda tu mbio.
Umeolewa? Bwana yako anajua ulalangi.
Anajua lakini hana otherwise.
Ngoja, uko na mzee. Mzee analala, wewe ulali. Alikuoa kama ulali?
Ndio ilianza wakati huo.
Alipokuoa tu. Na ulimwambia akikuoa ulikuwa unalala.
Namwambia.
Sasa unasema uliacha kulala after high school.
Yeah.
Uliolewa na miaka ngapi?
Immediately 21 years.
21 years. So after sasa uko na miaka ngapi?
Saa hizi niko na 48.
48. Kwa hivyo ni 27 years. Hujafunga macho. Leo nataka kulala.
Hata tu nusu sekunde. Kwa sekunde tu.
Ulale tu. Unatoka wapi?
Bungoma.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Ngong.
Ngong. Wapi Daina ako wapi? Ama yuko? Nimekuwa hapo hapo. Daina, kuja hapa. Sasa nataka uchukue namba ya huyu. Unimonitie yeye kama amelala leo. Sawa? Utapatia huyu namba. Leo utalala kama mtoto.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kesho unipigie simu uniambie kama amelala. Sawa mama?
Amen.
27 years.
Yeah.
Mtazamaji, nitakuletea huyu tena akisinzia kanisani. Usiku na mchana ufungi macho.
Hata nikiwa mjamzito, hata nikiwa nini, hivyo tu.
Hata ukiwa mjamzito.
Yeah.
Watoto kuna ngapi?
Niko na watano lakini wengine ni twins.
Na wanajua ulalangi.
Wanajua.
Hata mtoto akilia nye, uko tu macho.
Ndivyo. Nguvu niko nazo za kishetani.
Ha?
Nikienda mahali kufanya kibarua, niko na nguvu zingine ambazo hazieleweki.
Una?
Nguvu.
Ukienda kufanya?
Kibarua. Ninapewa nguvu ingine ya mingi sana.
Nguvu ya kishetani. Aje?
Yaani ninakufanya kazi kuliko wengine.
Na hii mwili tu.
Na hii mwili tu.
Unapewa nguvu ambayo tofauti. Kazi kama gani?
Hata kama ni kulima.
Kama mkulima unalima kuliko mwanaume? Bwana.
Hata kama ni kupepeta ngano na wamama wenzangu.
Hata kama ni kupepeta ngano.
Namaliza haraka nakaa chini na wasaidia.
Yaani uko na nguvu ambayo si za kawaida. Lakini hiyo nguvu si ni mzuri. Hiyo tusitoe hiyo.
Si mzuri.
Hiyo ya kufanya kazi haraka ni mzuri.
Si mzuri.
Na kulima.
Na kulima zaidi.
Na kujenga, mwaienda mjengo?
Mjengo naweza nisipokuwa ni vile sipatangi lakini naweza. Hakuna kazi inanishinda.
Yaani wewe na kukula?
Nafyatua kabisa.
Unakula mingi?
Kabisa.
Usiseme.
Haki.
Unakula ugali kiasi gani?
Mingi. Ugali kubwa kabisa.
Chapati ni kama ngapi?
Hata 5.
5. Na nyama na nini? Basi hiyo sasa sio nguvu za kawaida. Maana hii mwili kuweka chapati 5 na tumbo hakuna. Na nini? Chai unakunywa kikombe ngapi?
Chai 3 hivi.
Vikombe 3. Mkate unaweza kula nzima?
Nusu.
Nusu. Lakini nyama, ugali, chapati, mchele utashiba kweli?
Nakula.
Ni vile hakuna maybe, lakini ikiwekwa naweza kula zaidi.
Ikiwekwa unaweza kula sahani kama tatu. Okay, kwa hivyo nasema uko na nguvu ambayo si za kawaida na unakula sana. Na unoni? Unakonda tu. Oh mama. Hiyo namba umepatia pastor atakuchunguza, sawa? Na utalala, utakula kiwango sawa, hata sura itabadilika na utanona vizuri.
Sawa. Amen.
Mungu akubariki. 27 years. Nitakuletea yeye tena akiwa analala, ndio ujue kuna Mungu mbinguni. Nimekupatia usingizi na nimekuondolea mateso. Thank you.